Ni taswira ya eneo la Saku Chamazi, mtaa wa Kanisani, ikionyesha magofu ya nyumba za watu huku nyingine zikiwa na nyufa. Haya ni madhara ya mvua kubwa zilizonyesha hivi karibuni katika maeneo mbalimbali nchini. Baadhi ya wakazi wa maeneo wamekumbwa na wasiwasi huku wengine wakiwa wamekosa makazi. Wakazi hao wamesema tatizo hilo lina muda wa wiki moja hadi sasa, huku wengine wakihangaika kujisitiri nje ya nyumba zao ambazo zimebomoka na kutengeneza nyufa zinazotishia usalama wao.
Mama Samia, naomba unisaidie, mimi sina mume, makazi yamepasuka, matofali yanaharibika, mtu sina hata mtu wa kunisaidia, sina. Wenyewe nitegemea sehemu yangu hii nimepata niishi. Leo maafa kama haya yamepita ufa mpaka kwangu, nitaishi wapi?
Tusaidiwe, sio kusaidiwa kwa maneno, kwa sababu serikali ya mtaa imekuja imeandika watu majina, lakini kila siku wanazidi wengine. Kama aliandika watano, kesho anapatikana 10, kesho kutwa 15, kesho kutwa 20. Ni jambo ambalo inabidi watu waje kidhati kabisa kuja kufanya research. Je, ili tatizo lake ni nini na tunafanyaje?
Yaani nashindwa ya Mungu, roho inaniuma. Sina pa kukaa, nimepoteza kiwanja, nimepoteza nyumba, sina pa kuanzia, sina msaada wowote. Kwa hiyo tunaomba serikali tuone wakazi wa Saku Mwisho.
Diwani wa kata ya Chamazi, Mhandisi John Lawrence Gama, amesema tayari hatua za awali zimeshachukuliwa kwa kupeleka wataalamu wa upimaji wa ardhi ili kubaini chanzo cha tatizo hilo.
Lakini kutokana na hali ile ambayo tuliona pale, nikatoa ushauri kwa wananchi, kwa kweli hali hii ni mbaya. Kwa hiyo mimi nashauri ndugu zangu muondoke katika eneo hili.
Na kufuatia kadhia hiyo, mbunge wa jimbo la Mbagala Abdalla Chaurembo amezungumzia kadhia hiyo na kuwasilisha taarifa bungeni hii leo, huku akiwaomba wananchi kuchukua tahadhari wakati huu serikali ikifanya jitihada za kutatua tatizo hilo. Victor Robert Wile, Azam News.